Moja, mfumo wa kuwafadhili wanafunzi wa elimu ya juu ili kushughulikia changamotozinazoibuka. Washikadau wa elimu nchini sasa wakisema kuwa serikali iliharakisha utekelezaji wa mfumo huo, wakitaka muda zaidi ulainishwe chini ya shirika la elimu bora. Wadau hao wanadai kuwa asilimia 70 ya wanafunzi wamefungiwa nje ya mtandao wa bodi ya mkopo ya HELB. Aidha, wameelezea hofu ya njama fiche kutoka kwa serikali kutokana na kile wanasema huenda kuna msukumo wa kutoa mikopo zaidi kuliko ufadhili.
Our major concern is that the hurried nature and manner in which this new funding model has been rolled out is what has led us into this confusion, where we are not yet very clear with the process of categorizing students according to the various vulnerabilities. And this has meant that quite a number of students that are eligible to join university found themselves in this confusion, not knowing what to do, and time is running out.
All that we are asking, probably the government is determined to roll out this new model. So in the event that they are determined to roll it out, there are certain things which we are considering to be irreducible minimums. For example, with only 30% of the eligible applicants having applied for these loans and the scholarships, it means that 70% are still at home.